Ni ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala habibina almustafa wa rasulina almurtada sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddini, amma ba'du. Leo tunasoma Nahdhatul Lugha, maendeleo ya lugha. Nahdhatul Lugha, maendeleo ya lugha. Hariyun maana yake haqiqun, ni hakika, kwa sababu katika kamusi wamesema jadirun, khaliqun, haqiqun. Kwa hiyo hariyun ni hakika. Tualliqu, huning'iniza. Ataabiru, kuelezea. Tajannaba, alijiepusha. Kwa ukisema tajannaba unaweza ukasema alijiepusha, alijiweka pembeni, alijiweka kando, yote sawa. Hata alijiepusha ni sawa tu. Iltazim, jilazimishe. Almustawi, chenye kukaa sawasawa. Laqad ata ala lughati alarabiyya hinun min ad-dahri, ama kwa hakika imepita juu ya lugha ya Kiarabu miaka mingi. Weka taaliki taratibu, siende haraka, andika taratibu tafsiri, kwa sababu tukishakwenda tumeenda.
Na tariki ni mwalimu wangu wa pili.
Na ujitahidi kuchonga kalamu iwe nyembamba sana. Laqad ata ala lughati alarabiyati hinun min ad-dahri, ama kwa hakika imepita juu ya lugha ya Kiarabu miaka mingi. Hajaraha fihi ahluha, walihama ndani yake watu wake. Hajaraha fihi ahluha, walihama ndani yake watu wake. Ayyama duwalul mamaliki, katika masiku ya dola za wafalme. Ayyama duwalil mamaliki, katika masiku ya dola za wafalme. Wanasu ma kanat alaihi, na wakasahau yale yaliyokuwepo juu yake. Wanasu ma kanat alaihi, na wakasahau yale yaliyokuweko juu yake. Min alfasahati, miongoni mwa ufasaha. Waruqiyi, na utukufu. Hii arruqiyi katika kamusi wao wakasema tabaqatul ulya, ni tabaka ya juu zaidi, au unaweza ukasema darajatul ulya, daraja ya juu, ndio utukufu wenyewe huyo. Wa fil intishari alazim, wal intishari alazim, na kuenea kukubwa. Wal intishari alazim, na kuenea kukubwa. Fi kathiri min alaqtari, katika sehemu nyingi miongoni mwa miji. Fi kathiri min alaqtari, katika sehemu nyingi miongoni mwa miji. Baina jamii tabaqati, baina ya tabaka zote.
Baina jamii tabakati, baina ya tabaka zote. Adhimiha wa haqiriha, kubwa zake na ndogo zake, hizo tabaka hizo. Adhimiha wa haqiriha, kubwa zake na ndogo zake. Limamtazat bihi minarriqa, kwa kile ilichojipambanua nacho. Limamtazat bihi minarriqa, kwa kile ilichojipambanua nacho miongoni mwa uzuri, au unaweza ukasema miongoni mwa wembamba. Limamtazat bihi minarriqa, kwa kile ilichojipambanua nacho miongoni mwa wembamba, wasaati, na upana. Sawa eh? Kwa hiyo chunga sana kuandika tafsiri, ukikosea ndio umekosea utaratibu mzima. Limamtazat bihi minarriqa, kwa kile ilichojipambanua nacho miongoni mwa wembamba, wasaati, na upana. Ayama duwalil islami, katika masiku ya dola za Kiislamu. Ayama duwalil islami, katika masiku ya dola za Kiislamu. Walaqad sha'ara al-arabu, na kwa hakika walijua Waarabu. Walaqad sha'ara al-arabu, na kwa hakika walijua Waarabu. Baada intidhami biladihim, baada ya kupangika miji yao. Baada intidhami biladihim, baada ya kupangika miji yao. Fi hadha al-asri al-hadithi, katika zama hizi za sasa. Fi hadha al-asri al-hadithi, katika zama hizi za sasa. Bishiddati al-haja, ukubwa wa hitajio. Yani walitambua ukubwa wa hitajio eh? Bishiddati alhaja, ukubwa wa hitajio. Ila ihyai lugha, wa kuihuisha lugha. Ila ihyai lugha, wa kuihuisha lugha. Fanashaat baina adhuhurihim, kukaanzishwa mbele yao. Nahdhatun mubaraka, maendeleo yenye baraka. Fanashaat baina adhuhurihim, kukaanzishwa mbele yao nahdhatun mubaraka, maendeleo yenye baraka. Tanawalat kulla tabaqati lumma, yakazipata kila tabaka za umma, yakazipata kila tabaka za umma, au yakazipata tabaka zote za umma, yote ni sawa tu, yakazipata kila tabaka za umma au yakazipata tabaka zote za umma, hayo maendeleo. Fahariyun biabnai albiladi alyawma, basi ni haki kwa watoto wa miji hii leo. Fahariyun biabnai albiladi alyawma, basi ni haki kwa watoto wa miji hii leo. An ya'malu juhudahum, waifanyie kazi juhudi yao. An ya'malu juhudahum, waifanyie kazi juhudi yao. Ala bulughi hadhihi alghaya, juu ya kufikia upeo huu. Ala bulughi hadhihi alghaya, juu ya kufikia upeo huu. Fa idha takallamta, basi utakapozungumza. Fala tastamil min alkalimati, basi usitumie maneno. Fa idha takallamta, basi utakapozungumza, fala tastamil min alkalimati, basi usitumie baadhi ya maneno, illa ma yasihu, isipokuwa yale yanayosihi. Sawa eh? Illa ma yasihu an taktubahu, isipokuwa yale yanayosihi kuyaandika. Fa idha takallamta, pindi utakapozungumza, fala tastamil min alkalimati, usitumie miongoni mwa maneno au usitumie baadhi ya maneno, illa ma yasihu an taktubahu, isipokuwa yale yanayosihi kuyaandika. Lile ambalo haiwezekani kuandikwa usilitumie katika kuzungumza. Wa idha katabta, na unapoandika, fala taktubu, basi usiandike, illa alkalimati allati taraha fil kutubi, isipokuwa maneno ambayo unayaona katika vitabu, isipokuwa maneno ambayo unayaona katika nini? Katika vitabu. Hilo liko dhahiri. Wa hinaidhin, na wakati huo, wa hinaidhin, na wakati huo, yajibu alaika, ni wajibu juu yako, idha qara'ata, unaposoma au utakaposoma, antadhbita alkalimati, kuyadhibiti maneno. Wa hinaidhi, na wakati huo, yajibu alaika, ni wajibu juu yako, idha qara'ata, pindi utakaposoma, antadhbita alkalimati, kuyadhibiti maneno. Ndio kama hivi tunavyosoma, jitahidi kudhibiti maneno, ndio unaelekezwa hivyo. Liannaha sataati fi hadithi kama annas, kwa kuwa maneno hayo yatakuja katika mazungumzo yako pamoja na watu. Watu wanashindoka kuzungumza lugha ya Kiarabu kwa sababu hawadhibiti maneno. Kwa hiyo ukizungumza na mtu lugha ya Kiarabu hukumbuki, huna maneno ya kuzungumza. Kwa hiyo ndio maana nakuambia wahinaidhi, na wakati huo, yajibu alaika, ni wajibu juu yako, idha qara'ata, pindi utakaposoma, antadhbita alkalimati, uyadhibiti maneno, liannaha, kwa kuwa maneno hayo, sataati fi hadithi kama annasi, yatakuja katika mazungumzo yako pamoja na watu.
Utakuwa kama udhibiti utakosa kuongea.
Utakosa, utakuwa hujui, utasema tu ayuha, ayuha, naam, naam, taban, taban, Huna.
Hauna mufradati.
Wa anta taamala ila rasmiha, na uyachunguze unapoyachora, na uyachunguze unapoyaandika. Liannaka, kwa kuwa wewe, sataktubuha, utayaandika, fi durusika, katika masomo yako, au fi rasailika, au katika barua zako. Wa anta taamala, na uyachunguze, uyazingatie, yani ila rasmiha, unapoyaandika. Liannaka, kwa kuwa wewe, sataktubuha, utayaandika, fi durusika, katika masomo yako, au fi rasailika, au katika jumbe zako, barua zako. Wa an tuallika maanaha, na uzitundike maana zake. Wa an tuallika maanaha, na uzitundike maana zake. Wa taarifa mawadhi'a istimaliha, na ujue maweko ya matumizi yake. Wa taarifa mawadhi'a istimaliha, na ujue maweko ya matumizi yake. Hatta takuna mudaqiqan, mpaka uwe makini. Hatta takuna mudaqiqan, mpaka uwe makini. Fannasu la yaarifuna, basi watu hawajui, annaka taallamta, kuwa wewe umejifundisha. Au unaweza ukasema fannasu la yaarifuna, basi watu hawatojua, annaka taallamta, ya kuwa wewe umejifundisha. Illa idha kunta mudaqiqan, isipokuwa utakapokuwa ni mfuatiliaji makini, isipokuwa utakapokuwa ni mfuatiliaji makini. Fi qaulika wa kitabatika, katika maneno yako Na maandishi yako. Sawa eh? Fannasu la yaarifuna annaka taallamta, basi watu hawawezi kujua kuwa wewe umejifundisha, illa idha kunta mudaqiqan, isipokuwa utakapokuwa ni mfuatiliaji wa makini, fi qaulika wa kitabatika, katika maneno yako na maandishi yako. Wa lughatuna la tahya, na lugha yetu haipati uhai. Nikikufundisha pia unawekea shikile ujue, kwa sababu mashine zimeandika wakati mwingine zimekosea au hazikuweka wazi.
Zile haraka.
Kwa hiyo nikiwa natamka jua kwamba hilo neno litamkwaje. Wa lughatuna la tahya, na lugha yetu haipati uhai, wala tazuhu, wala haiwi nzuri. Wa lughatuna, na lugha yetu, la tahya, haipati uhai, wala tazuhu, wala haiwi nzuri, illa idha nahadhna biha, isipokuwa tutakapo amka nayo, isipokuwa tutakapo amka nayo. Ala hadha nahwi, kwa mfano huu. Sawa eh? Kuamka kimaendeleo hapo, ina hadhu na kuamka kwa maendeleo. Fatajannab lughata al-amma, jiepushe na kutamka lugha za watu wote. Ndio nasikia hata anazungumza anatamka kiamia ule. Ile ni amia ile.
Sawa. Wanacheka sana Waarabu. Anasema anaongea.
Hauongei amia.
Amia, anaongea lugha
Amia ina maana ni lugha ya nchi ya watu wote. Sasa hii sisi ni fasaha.
Fasaha eh.
Sasa ndio anakuambia sasa fatajannab lughata al-amma, jiepushe na kuzungumza amia, lugha ya watu wote.
Sawa.
Sio unazungumza Kimanga bwana, zungumza fasaha bwana.
Fasaha ambacho tunaongea.
Ndio tunaongea sisi. Kwa hiyo basi jiepushe kuzungumza lugha ya watu wote, lugha ya kiamia. Waltazimi taabira bilughati sahiha, na ujilazimishe kueleza kwa lugha sahihi. Waltazimi taabira bilughati sahiha, na ujilazimishe kueleza kwa lugha sahihi. Ma qadarta, kwa kiwango utakachoweza. Fa idha qama kullu almutaallimina bidhalika, basi watakaposimama wote wenye kujifundisha na jambo hilo, basi watakaposimama wote wenye kujifundisha na jambo hilo, tuko pamoja? Fa idha qama kullu almutaallimina bidhalika, basi watakaposimama wote wenye kujifundisha na jambo hilo, kathura almutakallimuna bilughati sahiha, watakuwa wengi wenye kuzungumza lugha sahihi. Kathura almutakallimuna bilughati sahiha, watakuwa wengi wenye kuzungumza lugha sahihi. Wa idha kathuru, na pindi watakapokuwa wengi. Wa idha kathuru, na pindi watakapokuwa wengi. Kathura almuqtaduna bihim, watakuwa wengi wenye kuongoka kwa lugha hiyo. Kathura almuqtaduna bihim, watakuwa wengi wenye kuongoka kwa lugha hiyo. Wa ammatil alfadhu sahiha, na yataenea matamshi sahihi. Wa ammatil alfadhu sahihatu, na yataenea matamshi sahihi. Jamia tabaqati lumma, kwenye tabaka zote za umma. Sawa eh? Wa alifa nnasu alalfadha alilmiya, na watatambua watu matamshi ya kiilmu. Wa alifa nnasu alalfadha alilmiya, na watatambua watu matamshi ya kiilmu. Fatakununa kad addaitum bidhalika, basi mtakuwa mumetekeleza kwa kufanya hivyo. Fatakununa kad addaitum bidhalika, basi mtakuwa mmetekeleza kwa kufanya hivyo.
Khidmatan lillughati walilbiladi, kutumika kwa ajili ya lugha na kwa ajili ya nchi. Khidmatan lillughati walilbiladi, kutumika kwa ajili ya lugha na kwa ajili ya nchi.
Hapo ndipo tafsiri ya khidmat. Sema ungetafsiri au ni khidmat ni khadim sema.
Lakini tafsiri nyingine unaweza ukasema khidmatan lilughati walilbiladi, kwa ajili ya kuitumikia lugha na nchi. Yote ni sawa. Yani fatakununa kad addaitum bidhalika, basi mtakuwa kwa hakika mmetekeleza kwa kufanya hivyo, khidmatan lilughati walilbiladi, kuitumikia lugha na nchi. Sawa bana, kuitumikia lugha kwa ajili au kutumika kwa ajili ya lugha na nchi. Umefahamika shekhe wangu? Kikubwa shekhe ni kufanya mutwalaa, na kama neno linakushinda, hili jambo limerekodiwa, unaweza wewe una hela unaweka MB unalipitia darasa vizuri. Sawa bana, wallahu waliyu tawfiqi, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.